Siku ya Christmas si siku ya sasa wanaume kumeza blue pills na kutafuta wanawake wa kulala nao, itakupeleka jehanamu. Ni wangapi tumeona after wamemeza hiyo blue pill wakakufa? Na unajua ukikufa kwa dhambi wewe unaenda jehanamu. Na sasa mimi ningependa kuambia ya kwamba hata kwa wale ambao wameoa, wacha ulafi, wacha tamaa. Mungu alikupea uwezo ya kufanya kitendo jinsi kadri na uwezo wako, na hivyo tu inatosha. Wacha tamaa mbaya, ati unataka si usiku yote uko kwa kitanda ati mnatengeneza mtoto usiku yote, ati mnafanya raha usiku yote. Mpendwa, wacha tamaa na ulafi ni mbaya sana. Tosheka na jinsi Mungu alivyokuumba. Ukishatenda kitendo hicho, tosheka na mahali nguvu yako inakufikisha. Wacha tamaa, wacha ulafi. Mpendwa, itakupeleka mahali pabaya. Mimi leo nimekuja kushiriki na nyinyi neno la Mungu na kuwasaidia usianguke katika mtego wa ibilisi shetani. Yeye kazi yake ni kusambaratisha ndoa za watu, kukusambaratisha, ahakikishe umekufa kwa dhambi zako, umeenda jehanamu. Na mimi niko hapa leo kuwasaidia ya kwamba Mungu ako na mipango mema kwetu sisi sote. And it is the desire for God for us to enter heaven and live with him forever and ever in heaven. And so Christmas Day is a day for Christ Jesus to be born in our lives, so that we may transform the way we live on this earth and glorify God Almighty and glorify Jesus Christ, a man of sorrows. Christmas is not the day for you to indulge in sexual immorality. Christmas is not the day for you to drink alcohol the whole day and become a drunkard. Christmas is not the day for you to smoke bhang and chew marijuana and chew kuber and smoke cigarette and drink beer and drink busa. Not at all. Christmas is the day of glorifying Jesus. It is the day of the salvation of the grace of our Lord Jesus Christ, and the salvation of the grace of our Lord Jesus Christ teaches us to say no to ungodliness and only to subscribe to the demands of the Lord God Almighty. Praise the Lord, beloved people. And therefore today I am here to encourage you and to welcome you to be a Christ follower. Praise the Lord, beloved people. The year has been good and we thank God very much. And now we are coming to the end of the year. We are closing down the year. We are closing the year. And it will be prudent for you to end the year well in Christ Jesus when you are a believer of God Almighty, because God has really loved us very much and He sent us His only begotten Son, Jesus Christ, so that you may receive the everlasting life in heaven. Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. This is the day for you to come back to your right senses. This is the hour for you now to be a born again and to be a follower of Jesus Christ. Praise the Lord once again, beloved people. Wapendwa, niwaambie ya kwamba Christmas sio siku ya sasa wewe ukuwe mlafi. Yaani kuna watu Mungu tayari ameshakubariki na good appetite and you are able to consume even 10 eggs. You are able even to prepare to cook 10 eggs and eat with ugali which 5 people can consume. And yet you still want to take some multivitamins and eat more and more instead of eating and then distributing the rest to those who don't have. Yaani wewe unataka tu ukuwe mlafi, ukule ukule. Wacha niwaambie, hata multivitamin inafaa tu Wagonjwa ndio wanafaa kutumia multivitamin kwa sababu mtu amegonjeka ana appetite, lakini mtu tu Mungu alikubariki na appetite, yani wewe unaweza kupika mayai 10 na ukule na ugali yenye watu watano wanaweza maliza, alafu bado unakunywa multivitamin ati sasa tuko Christmas season, we need to eat well. Eh? We need to add more weight and finish the year well. The devil is lying to you. Wewe kula utosheke, yenye imebaki gawa wenye hawana. Wacha kukua mlafi siku ya Christmas, unataka ukule chapati 2 kgs of wheat alone. Unataka kununua mfuko wa chapati kilo 2 alafu unakula peke yako. Ati sasa una enjoy ni Christmas. Christmas si siku ya ulafi, ni siku ya kupendana, watu wagawane chakula, watu ugawe mtu kitu yenye mwenzako hana amsaidie nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na pesa mingi, gawia wenye hawana pia washerekee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Merry Christmas and a Happy New Year. It will not go well with us if we will